Ukijiangalia kwa hiyo unajiona mimi mzuri, sura yako nzuri. Kwenye msosi sasa zero. Hawatu hawali sura. Ikifika kwenye chakula wanataka kula. Ujuzi huu tunaongelea, tunapitwa na wana wa dunia. Anapika mpaka unasema hii hivi inakuwaje? Lakini walokole wa leo, yani anaona mtu akishaokoka amemaliza, hataki hata ujuzi kwenye chakula, hataki kujiongeza, hataki. Sasa hivi leo kwenye ma TV mpaka kuna vipindi vya mapishi. Fuatilia. Jifunze kwenye hili eneo ili uweze kuwa fundi uliye bora. Yaani mama, baba akijua leo mke wangu kasimama kwenye mapishi. Na kuna baba wengine kwa sababu unakuta mama ni mjuzi kwenye hilo, hataki apikiwe chakula na mtu mwingine. Labda mke wake amesafiri au anaumwa. Anataka ale chakula cha mke wake. Kwa nini? Kwenye hilo eneo anajua kabisa mke wangu ni fundi. Sasa ndoa ni ufundi na mwanamke ndiyo fundi, na hizi ni idara. Mapishi ni sehemu ya idara. Leo mabinti wanaolewa wanakataliwa na ume zao. Kwa nini? Hawajui kupika ama wanaanza kufundishwa. Lazima ujipange kwenye hili eneo. Ujie, yani wakati mwingine jishushe, jifunze vitu, kwa sababu ni eneo dogo ambalo unaweza ukasema mchungaji anaongea vitu gani, lakini nakwambia hili eneo hili nimeshakutana na hao wanaume, nakula chakula, nakwambia acha tu nile hapa, mimi nyumbani kilaga sishibi, kwa hiyo nakula hapa. Ufundi huo. Wewe leo ni mama, umezaa watoto, wewe hujui kupika. Mimi hapa sikashifu watu, tunafundishana jamani. Sio sasa mchungaji ametoa na sisi hatujui kupika. Kama uelewi, unazaa watoto, unawafundisha nini? Binti anaweza kaa mrembo lakini anafika kula anambia, hivi kumbe na uzuri wote huu hata kupika hujui. Ni shida. Anaitwa fundi, ana ujuzi kwenye maeneo fulani. Tuhakikishe kwenye hili eneo tuna ujuzi. Bwana pesa sana. Ukiandaa kitu, baba anajua kweli mama kaandaa kitu. Bwana pesa sana. Unajitahidi, unaweka ubunifu. Unajua kwenye ujuzi kuna ubunifu. Hata kama kabajeti ni kadogo, unaweza kuweka ubunifu. Dagaa zile umeziungaunga pale, ukichukua hata pilipili tu, hata kuna zile si wanaita pilipili mbuzi, ukadumbukiza mule, kuna kaharufu fulani hivi. Yaani unaweka ubunifu, mtu akija kula anasema hata kama ni bajeti ndogo, lakini mke wangu ana ufundi. Hivi nikiacha bajeti kubwa inakuwaje hapa? Watu tunapotezana hapa. Haleluya. Kwa hiyo hili eneo